Maashira almuslimin, katika masiku machache yaliyopita ndani ya wiki hii, tukio ambalo linawahusu wengi katika Waislamu na hususan fia ya shabab katika mujtama wa Kiislamu. Masiku haya yaliyopita, vijana wetu wa Kiislamu wengi wa kiume na wa kike, wale ambao walikuwa wanasoma masomo ya shule ya high school, wamepata natija ya mitihani yao ya form 4 katika mtihani wa kitaifa unaoitwa KCSE. Haya ni masala muhimu katika umma wa Kiislamu tulionao hapa leo ndani ya mujtama huu, katika mji wetu huu wa Kenya, ambayo taathiri yake inawahusu Waislamu wa leo na Waislamu watakaokuja katika miaka mingi inayokuja ndani ya mji huu. Ni masala ya muhimu na ya msingi ambayo ma'al asaf Waislamu hawashughuliki nayo. Na kwa sababu ya kwamba Waislamu hawashughuliki na masala kama haya mazito, watoto wetu wa Kiislamu hawa wanaomaliza form 4, hawa wanaopata shahada za KCSE, wengi wao wanakosa mwelekeo na mwongozo. Na kwa sababu ya kukosa mwelekeo na mwongozo katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanabakia hawa vijana katika halatu adhaya, katika hali ya kupotea. Hawajui wafanye nini, na wale wanaojua wanafanya nini, kile wanachofanya hakina taathir katika mujtama huu wa Kiislamu tulionao leo. Ndio maana maswala kama haya ni maswala ambayo yanapasa Waislamu kuyazingatia kiasi cha kwamba wanawajibika kuyazungumza mpaka katika membar za siku ya Ijumaa, ili vijana wa Kiislamu walioko hapa msikitini wanakuja kuswali, wale waliomaliza kidato cha 4 form 4, wale wanaoelekea huko kumaliza, na wale ambao wanawajua vijana wa Kiislamu waliomaliza form 4, wajue kwamba katika dini ya Kiislamu hakuna kitu ambacho hakiendi na mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho hakisimami juu ya manhaj ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na manhaj ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salaf salih. Jambo hilo lazima Waislamu walizingatia. Na kwa sababu ya kwamba miaka mingi iliyopita maswala haya hayazungumzwi na Waislamu, maswala haya Waislamu hawayajadili, si katika mawaidha wala si katika mashule wala si katika masemina wala si katika misikiti, vijana wa Kiislamu wakakosa mwongozo wa Kiislamu. Athari yake na natija yake ni haya mambo tunayoona leo katika mujtama. Hili tukio ayuha almuslimun ni tukio muhimu, na haya yaliyojiri, haya mambo yaliyopita na yanatokea kila mwaka, ni mambo ambayo yanaitwa au yanahesabiwa katika msururu wa maisha ya Waislamu, muftaraqu tariq. Ni pahali ambapo Waislamu saa zote wanafaa kuzingatia kwamba ni kituo muhimu miongoni mwa vituo vya Waislamu. Ni fursa ya kuangalia mwelekeo wa vijana wa Kiislamu, kwa sababu hawa waliomaliza daraja hiyo ya masomo ni shabab almuslimin, vijana wa Kiislamu wa kiume na vijana wa Kiislamu wa kike. Si lazima awe ni mtoto wako, wala si lazima awe ni ndugu yako au ni mtu unayemjua. Inatosha kwamba ana nasaba na wewe, inatosha kwamba ana qaraba baina yako na wewe, nayo ni qarabatu ad-din wa nasabu al-iman, nasaba ya iman iliyoko hapo katikati. Qala Allah Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa.
Hiyo peke yake inatosha. Na hiyo nasaba na huo ukuruba ni nasaba iliyo kubwa kuliko nasaba nyingine yoyote. Kwa hivyo ni hadi gani na kiasi gani Waislamu wamekaa wakayazingatia masala haya ambayo kila mwaka yanatokea, lakini ni tukio ambalo linakuja na linakwenda, hakuna Muislamu ambaye anazingatia tukio kama hilo. Mambo kama haya yanapotokea katika mujtamaa wetu, ayuha almuslimun, vijana wa Kiislamu wamemaliza hatua hiyo ya masomo miaka 12 au zaidi, kijana wa Kiislamu anayemaliza katika maisha yake kwa ajili ya hayo masomo, halafu anafanya huo mtihani wa kitaifa unaoitwa KCSE au mtihani wa form 4. Vijana wetu wa Kiislamu wanapofanya mtihani huo wanagawanyika katika sehemu tatu baada ya natija kutolewa kama ilivyotokea masiku machache yaliyopita. Vijana wetu wa Kiislamu wanagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunapata wale vijana au ashabab wanaoitwa au wanaingia katika fungu linaitwa ashabab almuattalin, shabab ambao baada ya huo mtihani na baada ya hiyo natija kutokea hawana la kufanya. Lugha ya Kiswahili inasema hawana kazi wala basi. Na hapo ndio mwisho wa maisha, hapo ndio mwisho wa safari ya elimu, hapo ndio mwisho wa mwanadamu sampuli hiyo kukaa katika darasa au kujinufaisha au kuwa na mwelekeo katika maisha yake. Hapo ndio mwisho. Lisanul hal ya mwanadamu kama huyo anasema hadha firaqu baini wa bainik, leo hii ndio mfarakano baina yangu mimi na wewe. Maneno haya anayaambia elimu, maneno haya anayaambia masomo. Kwa hivyo wako vijana wa Kiislamu baada ya natija hii iliyotoka masiku machache yaliyopita ndio mwisho wao wa kusoma na ndio mwisho wao wa elimu. Kwa hivyo anasema katika moyo wake hadha firaqu baini wa bainik, mambo yamekwisha. Na hiyo ni grupu ya kwanza ya vijana wa Kiislamu tunao katika mujtamaa wetu wa Kiislamu leo. Na maa al-asaf shadid, vijana wanaoingia katika grupu hii au katika sehemu hii ya kwanza ni vijana wengi, na taathiri yao katika mujtamaa wa Kiislamu ni taathiri kubwa. Na vijana hawa ndio wale vijana ambao wanaoingia katika sehemu nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam alioiita immaa, vijana ambao wanaishia mwishowe kufuata kila linalopita katika maisha yao, wanakuwa au wanageuka kama bendera inayofuata upepo, kwa sababu ni kijana ambaye ameiondoa fahamu yake katika akili yake, akawa hanufaiki, wala umma wa Kiislamu tulionao katika mji huu haunufaiki na kijana kama huyu. Kwa hivyo anageuka kama bendera au anageuka kama hayawan, hajui anafanya nini katika maisha yake. Hana malengo, hana shabaha, hana madhumuni, hana mwelekeo, hana muongozo katika maisha yake. Bal katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema inhum illa kal an'am bal hum adall, hawa ni kama wanyama, bali wanaingia katika upotofu mkubwa zaidi kuliko wanyama. Hii ni grupu ya kwanza ya vijana wa Kiislamu baada ya daraja hii ya kielimu kumalizika. Na ndio hao wanaoishia katika mabaraza, ndio vijana hao tunaowazungumzia wanaoishia katika maskani zilizojaa leo mitaani, na mitaa tunayozungumza ni mitaa ya Waislamu. Kwa hivyo kama banda la maskan haliko chini ya dirisha lako, liko chini ya dirisha la Muislamu mwenzako. Kuna vutwa bangi hapo, kuna vutwa masigara, mirungi inaliwa, a'rad zinaharibiwa, heshima zinavunjwa, kila aina ya uchafu unafanyika, kwa sababu ni vijana ambao hawana mwongozo wala mwelekeo katika maisha yao. Hiyo daraja ya elimu ilimalizika, wakaingia katika sehemu ya maisha ya upotofu, wakawa hawajui wanakokwenda ni wapi na walikotoka ni wapi. Na hii ni hasara kubwa ayuha almuslimun, Katika jamaa alislamia, katika mji wa Kiislamu au mji wa Waislamu kama huu, ni hasara kubwa, kwa sababu fi'atu shabab ndio waqudul umma, fi'a ya vijana, sehemu ya vijana katika umma ndiyo sehemu ya mafuta ya umma, mafuta yanayopeleka gurudumu la umma, mafuta yanayopeleka gari la umma. Ema lipeleke gari la umma mafuta hayo, au mafuta hayo yageuke yawe ni moto ya kuuchoma huo umma wenyewe. Umma ukaingia katika dhalal, umma ukawa unapotezwa kupitia kwa chombo cha vijana walioko ndani ya huo mujtama wa Waislamu. Na bila ya Waislamu kuzingatia masala kama haya mazito, kama ilivyo leo, hakuna Waislamu wanaoshughulika na masala kama haya, si viongozi wa kisiasa, wala si viongozi wa Kiislamu, wala si viongozi wa dini, wala si viongozi katika mujtama au katika mustawa alqabail au mustawa atajammuat. Hakuna wanaoshughulika na masala kama haya mazito. Na lau kama Waislamu wangekuwa wanashughulika na masala haya mazito kisawa sawa, basi tunawapa uhakikisho Waislamu tunaosikiliza maneno haya kwamba leo kungekuwa walilahi alhamd hatuna maskani, wala hatuna mabaraza, wala hatuna ukora tulioko nao katika mujtamaat alislamia leo kupitia na vijana wetu wa Kiislamu. Na kama yangekuweko, yangekuwa kweko kwa idadi chache kabisa, haihesabiki. Lakini maa asaf, kwa sababu ya kwamba kila Muislamu au wengi katika Waislamu sisi leo tumesifika na sifa ya anania. Na sifa ya anania kwa lugha ya Kiswahili ni ubinafsi, kwamba Muislamu hajali Muislamu mwenzake anafanya nini, maadamu yeye ameongoka, maadamu yeye anakwenda msikitini kuswali, maadamu yeye na jamii yake na watoto wake na familia yake wako sawa, Muislamu mwingine hataki kujua amefanya nini. Hii ndiyo sifa ya Waislamu wengi leo katika mujtamaat alislamia. Na ndio maana unamkuta Muislamu anatoka nyumbani kwake, anapita barabarani, anamkuta Muislamu mwingine hayuko katika njia ya sawa, wala yukhatibu wala yukallimu wala yad'uhu ila alislam wala yad'uhu ila salah wala yad'uhu ila salah wala yad'uhu ila albir, hashughuliki naye. Lisanul hal ya Muislamu sampuli hii inasema au inafuata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inafahamika kimakosa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawatupasheni nyinyi madhara au hamutofikwa nyinyi na madhara ya mtu ambaye amepotoka iwapo nyinyi tayari mumeongoka. Yule aliyepotoka, maadamu amepotoka, mwacheni katika upotofu wake, nyinyi endeleeni na uongofu wenu, mwacheni katika upotofu wake. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengi katika Waislamu wanaiteremsha pahali ambapo sipo, na wanaifahamu ufahamu ambao sio, kama alivyobainisha as-sahabiyul jalil Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na ma'al asaf shadid, haya ndio mambo yanayotokea leo katika mujtama wa Kiislamu, na hakuna anayeshughulika na masala haya, na hakuna anayesimama kuyajadili masala haya katika mujtama wa Kiislamu. Hao watu wote tuliowataja mwanzo wa maneno yetu haya ni watu ambao tunabeba masulia, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu atakwenda kuulizwa juu ya uchungaji wake. Na hawa vijana wa Kiislamu tulionao, awe ni kijana unayehusiana naye au husiani naye, awe ni kijana ambaye baina yako na yeye kuna ukuruba au hakuna ukuruba, maadamu ni kijana wa Kiislamu, la tusalunna yawma idhin, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo tutakwenda kuulizwa.
Madha fa'alna tijah hadhihi alfi'a min ash-shabab? Tuandae majibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyamah. Sehemu ya pili, ayuha almuslimun, ya vijana hawa wa Kiislamu tulionao baada ya natija ya form 4 kutokea, baada ya result ya form 4 kutangazwa, kila kijana akajua result yake. Na ni vijana wengi wa Kiislamu tulionao hapa Mombasa na miji mingine mengi ya Kiislamu ndani ya mji wetu huu wa Kenya. Ni vijana ambao mu'attalun 'anin naf'i au al-intifa'i bihim, ni vijana ambao wanaingia katika sehemu ya pili katika zile sehemu tatu. Sehemu ya pili ni mu'attaluna 'anin naf'i au al-intifa'i bihim, ni vijana ambao Waislamu hawanufaiki nao. Tukisema kwamba Waislamu hawanufaiki nao, vijana hawa vile vile, au hii grupu inagawanyika sehemu mbili vile vile. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya vijana ambao mwisho wa hiyo form 4, mbali na wale au kinyume na ile grupu ya kwanza ambao hawana kazi wala hawana bazi, hawajui la kufanya katika maisha ni nini. Maisha yao ni maskani na maisha yao au mwelekeo wao ni mabanda na merungi na bangi. Sehemu ya pili ni vijana wale ambao walimaliza na hapo ikawa ndio mwisho wa masomo vile vile, kama ile grupu ya kwanza. Lakini tofauti yake yeye na grupu ya kwanza ni kufikiria kwamba ni afadhali atafute kazi afanye, lakini hapo ndio mwisho wa masomo na hapo ndio mwisho wa maisha, hapo ndio mwisho wa msafara wa elimu. Elimu yake mwisho wake ni form 4. Wakati ambapo umma wa Kiislamu unahitajia watu waliosoma, wakati ambapo umma wa Kiislamu unahitajia madaktari wa Kiislamu, unahitajia mainjinia wa Kiislamu, unahitajia scientist wa Kiislamu, unahitajia wanauchumi wa Kiislamu, unahitajia waalimu wa Kiislamu, unahitajia kila aina ya nyanja ya kazi ambapo zinafanywa leo na watu wasiokuwa Waislamu. Wako wapi vijana wetu wa Kiislamu ndani ya makazi kama haya, au ndani ya kazi zinazorudi kuwanufaisha Waislamu wenzi wao? Leo maal asaf shadid, ukiangalia yaminan wa yasaran katika mujtama wa Kiislamu, kila unapokwenda unakabiliwa na watu wasiokuwa Waislamu. Ingia ndani ya masipitali, nenda katika makampuni, nenda huku, nenda kule, kisha unarudi nyumbani unajiuliza swali, vijana wa Kiislamu wako wapi? Hao ni vijana wa Kiislamu sehemu ya pili, ambao wameweka kikomo cha msafara wa elimu baada ya kumalizika form 4. Vile vile na yeye ndani ya moyo wake anasema, anaiambia elimu, hadha firaqun baini wa bainik, huu ndio mwisho wa msafara wangu wa kilimo, mimi na wewe tumemalizana. Elimu mimi na wewe leo kwisha. Kwa hivyo anapoelekea, anaelekea katika mambo ambayo yanampelekea kujinufaisha yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anufaike. Malengo yake na madhumuni yake ni ajipatie riziki na ajipatie mambo ambayo yatatengeneza mustakbali wake wa kimaisha. Kwa hivyo mawazo alionayo ndani ya akili yake ni aseme, mimi nende nikafanye kazi, nipate mshahara, nioe, nipate watoto, niangalie maisha yangu. Kwa hivyo mwisho wa sentensi yake imemalizika na tamko la yangu, maisha yangu. Na hii katika Uislamu na katika manhaj ya mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaitwa al-athara wal-anania. Huu vile vile ni ubinafsi. Hawa ni grupu ya vijana wa Kiislamu ambao hawana himma wala hawana raghba wala hawana hamu ya kujua njia gani wataweza kuwanufaisha Waislamu ndani ya jamii yao, wala hataki kujua Wala hataki kujishughulisha. Yeye anasema ndani ya nafsi yake, Rabbi nafsi, ewe Mola, nafsi yangu na nafsi yangu. Kwa hivyo afanye kazi, ajinufaishe nafsi yake, apate mshahara, anufaike na nafsi yake, aoe, ajistareheshe yeye na watoto wake, na hayo ndiyo malengo ya maisha yake katika ulimwengu huu. Full stop, imemalizika. Mwanadamu sampuli hiyo, umma wa Kiislamu haunufaiki naye hata na chembe moja, haunufaiki naye hata na mithqala dharra, haunufaiki naye na Muislamu wa sampuli hiyo. Na wangapi ayuha almuslimun, min shabab almuslimin, min quduratin islamiyya, min kawadir islamiyya qad uttilat min manafi'iha, kwa sababu ya mambo kama haya, kwa sababu ya haya mawazo ya kibinafsi. Ndio maana yakapelekea haya tunayoyaona leo. Wangapi katika vijana wa Kiislamu ambao alipokuwa katika ujana wake na utoto wake anakulia katika qira'atul Qur'an, Mwenyezi Mungu amempa mauhiba ya qiraa, Mwenyezi Mungu amempa mauhiba ya hifdh, Mwenyezi Mungu alimpa mauhiba ya usomi, Mwenyezi Mungu alimpa nguvu au alimpa gift au mauhiba ya kuja siku moja kuwanufaisha Waislamu wenzake. Lakini akaingiwa na mawazo ya kibinafsi, akaghilibiwa na mawazo ya kuinufaisha nafsi yake peke yake, Waislamu waache kando, wala haizungumzii nafsi yake namna gani atakuja kuifikiria siku moja kwamba kuna Waislamu, kwamba kuna watu ambao wanahitajia katika mujtama wa Kiislamu kunufaika na Muislamu huyu mmoja. Na kila Muislamu, ayuha almuslimun, lau angejiuliza swala hili, mimi kama kijana wa Kiislamu, kila kijana wa Kiislamu ajiulize swala hili, ana ashab almuslim wa ana ashabah almuslima, ma dauri tijaha almuslimin, ni ipi dauri yangu, ni ipi kazi yangu ambayo naweza kuifanya kuwanufaisha Waislamu wenzangu? Ni wachache na ni wachache mno katika vijana wa Kiislamu ambao wanazungumza na nafsi zao kwa maneno kama haya. Kwa hivyo mawazo yanayokuja katika nafsi yake baada ya kuweka kikomo baina yake na elimu ni atafute kazi, kama ni hapa ndani ya nchi au kwenda kule ng'ambo. Hata kama ni kwenda ng'ambo kusimama kwenda kufanya kazi ya askari gongo au kwenda kufanya kazi yoyote duni thamani, almuhimu yeye apate riziki, apate kula na anufaishike nafsi yake. Amma almuslimun, amma alislam, amma aljamaa alislamiyya, fala hamma lahu biha, hana hamu wala hana raghba wala hana nafsi ya kuihadithia nafsi yake kaifa yanfa'u aljamaa alislamiyya au almuslimin. Na hii vile vile sehemu ya pili, ayuha almuslimun, ni sehemu ya khasara. Hii inaingia katika quwa muattala, inaingia katika fia ya shabab ambayo ma'al asaf shadid vile vile umma wa Kiislamu haunufaiki nao. Hawa vijana wa Kiislamu lao wangeelekezwa baada ya kumaliza kwao kusoma, Waislamu wangekaa chini wakapanga mikakati. Wewe kijana wa Kiislamu umemaliza, tunaona ya kwamba unao mauhiba fulani, tunaona kwamba una mustakbal fulani, tunaona kwamba unaweza kufanya jambo fulani, njoo tukusimamie ili uwanufaishe Waislamu. Leo mashule ya Kiislamu kwa mfano, mengi mashule ya Kiislamu au mashule kwa jumla, mashule ya Kiislamu na yasiyokuwa ya Kiislamu tulionao ndani ya mji wetu huu wa Mombasa na mji na miji iliyoko nje ya Mombasa, ndani ya nchi yetu hii, ingia katika mashule halafu uangalie vijana wa Kiislamu wetu unaowazaa wewe na uliozaliwa na Waislamu wengine, watoto hao wa Kiislamu wanasomeshwa na nani? Masaa 8 katika maisha ya Muislamu kila siku, siku 5, na hivi sasa imekuwa siku 6 katika wiki. Kijana wa Kiislamu anatanguliza maisha yake kila wiki inapopita mbele ya watu wasiokuwa Waislamu.
Wale wasiokuwa Waislamu hawasomeshi ile elimu peke yake, bali pale pale wanasomesha thakafa isiyokuwa ya Kiislamu kwa njia mubashir au kwa njia isiyokuwa mubashir. Njia isiyokuwa mubashir, njia mubashir inajulikana. Njia isiyokuwa mubashir mfano wake ni kama watoto na banat wa Kiislamu leo wanaokaa ndani ya classes, ndani ya maskuli, na hata skuli zingine zinaitwa ni skuli za Kiislamu, lakini wanaosomesha ni watu wasiokuwa Waislamu na ni wanawake wasiokuwa Waislamu. Yule mwanamke anasimama mbele ya class, kama anasomesha science au anasomesha English au anasomesha Kiswahili, lakini amesimama nusu uchi mbele ya banat wa Kiislamu, mbele ya Fatima, mbele ya Maryam, mbele ya Ruqayya, mbele ya Aisha. Hapo mwanamke huyo asiyekuwa wa Kiislamu anaposimama kusomesha masomo ya aina yoyote ambayo watoto wenu leo wanasomeshwa huko mashule, kuna elimu mbili anasomesha. Elimu moja ile inayosomeshwa ndani ya vitabu ambayo ni elimu ya sawa, na elimu nyingine ya batil na munkar inasomeshwa kupitia ndani ya vitabu hivi vya skuli. Inapitia katika elimu ya English literature. Watoto wa Kiislamu leo wanasomeshwa mambo ya romance na mambo ya mapenzi kupitia katika elimu inayoitwa English literature na Kiswahili fasihi. Kama maneno haya wewe ni mara ya kwanza kusikia, nenda ukakae na mtoto wako nyumbani ukamuuliza maneno haya. Unasomeshwa mapenzi kule skuli au usomeshwi, atakwenda kukueleza kupitia katika vitabu vya masomo, ili uangalie athari na alghazu alfikri, vita vya kimawazo ambavyo vinapigwa Waislamu leo kupitia katika silaha au chombo kinachoitwa chombo cha elimu za kimagharibi. Elimu ya pili ambayo binti yako anaipata akiwa pale klasini ni elimu anayoisoma kupitia kwa macho yake, yale anayoyaona akiwa darasani. Mama mtu mzima amekuja mbele ya darasa, amesimama nusu uchi, na hayo vile vile ni masomo anayesoma yule binti wa Kiislamu, na miaka wala sio siku moja. Kama yuko primary anayesoma ni miaka 4, kama yuko secondary anasoma miaka 4, akienda kule university anasoma miaka mingine 4. Hiyo ni miaka takriban 16. Watoto wa Kiislamu wanasoma masomo ya upotofu. Athari yake ni haya mambo ambayo tunayoona leo katika mujtama wa Kiislamu. Na lao kama Waislamu wangezingatia mambo kama haya, lao Waislamu wangezingatia hatari hii, leo Waislamu wasingekuwa katika hali hii ya kusikitisha ndani ya mujtamaat alislamia. Lakini wanaposimama kupiga kelele, wanaposimama kulalamika kwamba hakuna tarbia, hakuna mwelekeo, hakuna suluk, watoto wetu wa Kiislamu hawana akhlaq. Akhlaq itatoka wapi wakati Waislamu wanasomeshwa na watu wasiokuwa Waislamu miaka ndani ya maisha yao, sio siku moja wala sio siku mbili, kwa masaa na kwa mawiki na kwa miezi na kwa miaka anasoma tarbia sio ya Kiislamu. Halafu sisi Waislamu tunakuja huku tunalalamika watoto wetu hawana akhlaq, watoto wetu hawana tarbia, watoto wetu hawana mwelekeo, kwa sababu hakuna tarbia ndani ya maisha yao yote iliyopita katika ujana. Na hii ni hasara ayuha almuslimun. Wakati ambapo tunamuona kijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amempa makdira, Mwenyezi Mungu amempa kudurat, Mwenyezi Mungu amempa nguvu. Vipi kijana wa Kiislamu tunaiacha nguvu kama hiyo inapotea? Ende akafanya kazi kunufaisha watu katika miji mingine, na Waislamu ndani ya mji wake hapa wanamuhitajia yeye. Kama ni qari, yeye kama ni kijana wa Kiislamu ambao anaweza kuwanufaisha Waislamu katika nyanja mbalimbali na sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya tatu ayuha almuslimun, tukumalizia kwa sababu ya wakati, ni wale vijana wa Kiislamu ambao baada ya form 4 pengine alhamdulillah wamefanya vizuri, Kama ambavyo vijana wa Kiislamu wengi baada ya kutoka hizi natija za form 4 iliyopita, wengi wao walillahi alhamd wamefanya vizuri. Na hawa tofauti na grupu ya kwanza na grupu ya pili. Hawa hawakuiambia elimu hadha firaqun baini wa bainik, hawakuiambia elimu maneno hayo. Walisema katika nafsi yao na wana raghba ndani ya mioyo yao, wanataka kuendelea kielimu. Kwa hivyo wana moyo na wana azma na wana nia ya kuendelea katika masomo ya juu, masomo katika college na masomo katika vyuo vikuu. Na hii ni nia nzuri walillahi alhamd. Lakini grupu hii ya tatu vile vile, ayuha almuslimun, inahitajia mwelekeo na inahitajia mwongozo, ili hawa wanaosoma wasome katika mwongozo wa Kiislamu na wasome katika manhaj al-manhaj an-nabawi wa ta'alim an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wala wasisome namna hii iwe hakuna tofauti baina ya masomo yao na masomo ya vijana wa kikafiri au masomo ya mushrikin au masomo ya watu wasiokuwa na manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawa lazima vile vile wapate mwelekeo na wapate mwongozo ambao ma'al asaf mwongozo kama huo hawaupati watoto wetu. Na moja katika miongozo ambayo inafaa watoto wetu hawa kuyazingatia, watoto wetu wa Kiislamu wanaokwenda au walio na azma ya kuendelea kimasomo, mwongozo wa kwanza wanapokwenda kuangalia masomo ya juu, kwanza kijana wa Kiislamu asisahau masomo ambayo ni ya msingi ndani ya maisha yake. Tukisema masomo ya msingi ni masomo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa nini tunasema maneno haya? Kwa sababu wengi katika vijana wa Kiislamu leo tulionao katika mujtama huu, wanapomaliza kidato cha 4, wanapomaliza form 4, hapo ndio mwisho wa kusoma Qur'an, hapo ndio mwisho wa kusoma dini yake, hapo ndio mwisho wa kujua qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapo ndio mwisho. Kama alipomaliza form 4 alifika juzu amma, juzu amma ndio mwisho wa maisha yake. Kama alimaliza sura fulani, hapo ndio mwisho wa masomo yake ya dini. Haya yanatokea katika vijana wengi wa Kiislamu tulionao leo, na ni mfumo wa masomo au mfumo wa kimaisha ulio makosa makubwa. Limadha ayuha almuslimun? Kwa sababu sisi Waislamu, nahnu almuslimun bihajatin ila at-tabib da'iya wa muhandis da'iya wa iqtisadi da'iya wa tayyar da'iya wa muwajjih da'iya wa tarbawi da'iya. Hayo ndio ambayo tunawahitajia sisi Waislamu leo. Tunahitajia tabibu, daktari ambaye ni da'iya katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitajia mainjinia, lakini wakiwa ni duat ila Allah Azza wa Jalla. Tunahitajia wana science, tunahitajia wana uchumi, tunahitajia wataalamu wa elimu na fani mbalimbali katika maisha ya Waislamu, lakini wakati huo huo wakiwa ni duatun ila Allah Azza wa Jalla. Tusiwe na tabibu au daktari ambaye la hadha lahu wala nasib min al-ilm ash-shar'i, koko hajui lolote katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka yule mgonjwa Muislamu aliye naye hajui amlekeze vipi katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kuna watu wanaokufa, wagonjwa wanaokufa katika mikono ya madaktari, lakini hajui daktari afanye nini, na yeye ni daktari Muislamu, hajui afanye nini, kwa sababu elimu ya msingi aliitupilia mbali, akaelekea katika dunia, akaelekea katika masomo yatakayomletea mshahara peke yake, kama ilivyo fikra za kimagharibi, kama ilivyo fikra za Kiyahudi na Kinasara, ambazo zinamchonga Muislamu na zinamlekeza Muislamu kushughulika na dunia peke yake. Hana haja ya kujua akhira inasema nini, Wala hana haja ya kujua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema nini, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafundisha nini. Ndio maana leo tuna engineers wa Kiislamu walillahi alhamd, tuna scientist wa Kiislamu walillahi alhamd, tuna madaktari wa Kiislamu, tuna maprofesa wa Kiislamu, lakini la hadha lahum wala nasib fi alilm shar'i. Ni makoko mazuka wa mwisho katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mpaka mambo ya msingi, mpaka mambo ambayo ni basic ya chini kabisa katika mambo ya dini hawayajui. Wakawa baadhi yao ni duatu dhalala, ni walinganizi wa upotofu, pamoja na elimu yake alionayo katika upande wa pili. Kwa hivyo ayuhal muslimun, muongozo wa kwanza muhimu, risala ya kwanza muhimu ya msingi tunayoitoa kupitia katika membari hii ya Ijumaa ya leo, vijana wa Kiislamu wanaoelekea katika masomo yao ya juu, usisahau masomo yako ya msingi kabisa. Na haya ndio yanayofanywa na vijana wa Kiislamu wengi min albanin walbanat. Anaweka kikomo katika masomo yake ya dini, mwisho yeye aona ashahitimu. Na kuna wengine hata Qur'ani hajui kusoma, kuna mwingine hata hajui kutawadha, kuna mwingine hajui hata kuoga janaba. Na kuna waislamu leo ambao hata kuoga janaba hajui, na yeye ni kijana wa Kiislamu aweza kuwa ni daktari na yuoa, na vijana wa Kiislamu wengi wanaoa na banat wa kike wanaolewa. Ghuslul janaba fi sharia haijui, na anakuja kuswali pengine anaswali na janaba yake, wal iyadhu billah, lakini ana degree kutoka kwenye university. Na haya ni mambo ya masikitiko makubwa ayuhal muslimun. Kwa hivyo tuwahimize vijana wetu wa Kiislamu, na tunawahimiza ndugu zetu wa Kiislamu wale waliomaliza na wana himma na azima ya kuendelea masomo ya juu, tunawapa nguvu na tunawapa himma ya kuendelea na hayo masomo. Nahnu bihajatin ila hadhihi alulum, lakin alilm alladhi yaqtarinu bililm shar'i. Mwongozo wa pili ayuha almuslimun ni mwongozo vijana wetu wa Kiislamu wanapokwenda katika taaluma hizi za juu, hususan waweke katika fahamu zao taalim ambazo Waislamu wanazihitajia. Leo kwa masikitiko makubwa vile vile wengi katika vijana wa Kiislamu wanaweka ndani ya nafsi zao ubinafsi katika daraja ya mbele, mstari wa mbele, kabla ya kuweka himma na kabla ya kuweka ihtimam ala al-umma al-islamiyya, anaweka ubinafsi mwanzo. Na ndio maana ukaona kwa masikitiko makubwa hakuna katika vijana wa Kiislamu leo, wengi wao hakuna aliye na himma ya kushika au kwenda kusomea zile kazi ambazo zitakuja kuwanufaisha Waislamu kwa jumla. Hakuna anayeshughulika na mambo kama hayo. Ukija ukichunguza sababu yake ni kwa kuwa pengine kazi hizi hazina mishahara mikubwa. Na moja katika kazi ambazo zinawanufaisha Waislamu au Waislamu leo wanazihitajia ni kazi au kwamba Waislamu leo wanahitajia walimu wa Kiislamu. Hakuna walimu wa Kiislamu, wala hakuna anayeshughulika kusomea ualimu katika Waislamu. Na ndio maana athari yake kama tulivyotaja sasa hivi ni kwamba tunawapeleka watoto wetu tunaowazaa. Mtoto wako kama ni Abdullah, mtoto wako kama ni Fatima, analeleka katika mikono ya kikafiri na mikono ya mushrikini, anasoma tarbia zisizokuwa za Kiislamu, anasoma thakafa zisizokuwa za Kiislamu na mambo yasiyokuwa ya Kiislamu. Athari yake ni haya tunayoyaona leo. Mwongozo wa tatu na wa mwisho kumalizia ni mahsus kwa banat wa Kiislamu. Kuna wale banati wetu wa Kiislamu ambao vile vile wana azma ya kuendelea masomo ya juu. Watoto wa kike wa Kiislamu wanamaliza form 4, vile vile na wao wana azma ya kwenda mbele kusoma ndani ya university, kusoma ndani ya college, kuendelea na masomo ya mbele. Na hii ni jambo zuri, walillahi alhamd. Elimu kama ambavyo kijana wa Kiislamu wa kiume anahitajia, vile vile kijana wa kike wa Kiislamu anahitajia. Walakin ayuha almuslimun, hunaka dhawabit shar'iyya Ya mtoto wa kike wa Kiislamu kusoma ndani ya masomo yake, na hususan tukizingatia haya mazingira tulionayo leo katika mujtama au katika bia au katika mazingira haya ya Kenya tulionayo. Jambo la kwanza tuweke ndani ya fahamu zetu kwamba university, vyuo vikuu vyote vitulivyo navyo ndani ya mji huu ni vyuo ambavyo ndani yake kuna jambo linaitwa al-ikhtilat, mchanganyiko maalum wa waume na wake, wanasoma pamoja ndani ya darasa moja. Mtoto wa kiume akae na mtoto wa kike, na mtoto wa kike anakaa na mtoto wa kiume. Hilo ni jambo la kwanza la hatari, na hilo ni jambo la kwanza la munkar, na ni jambo zito ambalo linaathiri mujtama wa Kiislamu leo. Wengi wao wanajua, na wengine wale wanaojua, wengi katika wale wanaojua hawashughuliki na mambo kama hayo, kwa sababu ndani ya fahamu yake ni yule mtoto wake wa kike anayekwenda kusoma katika university arudi na degree, ende akafanya kazi, amletee pesa na mshahara. Na hiyo ni aina ya udayuth. Baba, umpeleke mwanao katika pahali pa ikhtilat, na unajua kwamba hapa mtoto wa kiume anakaa na mtoto wa kike katika mchanganyiko maalum, bila hijab wala bila quyud wala bila dawabit. Wanazungumza paka mambo ya uchafu, wanaonana mpaka katika njia ambazo ni za riba, njia ambazo zina raib ndani yake. Ndio maana tukaona hii fasad ilionea ndani ya universities na ndani ya college tulizonazo ndani ya mji wetu huu, na mambo yanayofanywa na vijana wa Kiislamu leo. Sasa hivi mtoto wako aliyemaliza kidato cha 4 ambaye ni Muislamu ataitwa ndani ya university, ataitwa ndani ya college. Siku ya kwanza akiingia ndani ya university, kuna kitu ambacho kinaitwa freshers night, usiku wa kuwakaribisha vijana wapya walioingia ndani ya university. Nao ni usiku wa uchafu na usiku wa uzinifu na usiku wa kunywa tembo, na vijana wa Kiislamu wetu wanahudhuria, wanakaribishwa ndani ya universities ambazo zinasomesha pamoja na elimu, zinasomesha fasad na munkar na khubth na uchafu. Na baba anabakia ni dayuth, na ndugu anabakia dayuth, katika hali hiyo hiyo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alimuonya nayo. Jambo la pili linalohusu vijana wa kike, banat wa Kiislamu, nao ni munkar ulioenea vile vile, unafanywa bila ya quyud. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu al-Bukhari an Jabir au an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tusafiru al-mar'a illa wa ma'aha dhi mahram. Mwanamke wa Kiislamu hafai kusafiri isipokuwa pamoja na mahram. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema yuhramu ala almar'ati as-safar min ghairi mahramin mutlaqan. Kijana wa kike, mwanamke wa Kiislamu hafai kusafiri bila ya mahram mutlaqan. Mutlaqan maana yake iwe ni safari ndefu au safari fupi, iwe ni safari ya khairi au safari isiyokuwa na khairi ndani yake. Mutlaqan, safari ya aina yoyote, hata safari ya masomo pia inaingia hapo ndani. Banati wa Kiislamu wangapi leo wamesafiri na wanakwenda katika misafara hapa mpaka Nairobi ni safari. Banati wa Kiislamu wangapi wamekwenda katika safari zizo ambazo amezikataza Mtume alayhi salatu wasalam kwa sababu zimekuwa bila ya mahram? Hoja yao ni masomo. Nani aliyekuruhusu kwamba masomo ni udhur katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam? Na maasli ya kusema maneno haya ayuha almuslimun, ili baadhi ya Waislamu wasidhani kwamba maneno haya ndani yake yana tashaddud, maneno haya ndani yake ni mazito au tunaleta uzito katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna uzito, kwa sababu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Angalia ufisadi uliotokamana na banat wa Kiislamu pindi alipoondoka mbele ya macho ya babake, akaenda pahali katika hoja au chini ya hoja na nguo ya kusoma, anakaa miaka 4, anakaa miaka 2, anakaa miaka mingapi huko alikokwenda katika safari, ndani ya nchi au nje ya nchi. Wewe baba ulioko hapa, hal ta'lam madha taf'alu bintuk? Unajua binti yako anafanya nini? Unajua ukhti yako anafanya nini? Unajua fulani anafanya nini? Na kwa sababu ya ufisadi ulioenea ndani ya ulimwengu wa leo, jambo hili limekuwa lina munkar na limekuwa lina ufisadi na madhara makubwa zaidi kuliko madhara ya manufaa yanayotokamana na elimu. Kwa sababu madhara yake ya kwanza ni dhahabul haya min almar'a, haya ya mwanamke kumuondoka kabisa. Wakawa banati wa Kiislamu leo mahal asaf hata haya hawana, haya hawana kabisa, hata ya kuvaa nguo watoto wa Kiislamu wa kike hawana haya kabisa, hawana, kwa sababu miaka na vikaka amekaa na mtoto wa kiume mpaka amemzoea mtoto wa kiume, imekuwa mtoto wa kike hawezi kukaa bila ya mtoto wa kiume. Azungumze uchafu usiku na mchana kupitia na WhatsApp au kupitia Facebook, na yametokamana na ufisadi ulioletwa ndani ya university za leo ndani ya miji yetu hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu.